Ndio kwanza limefika hapa, lakini bado nimeona gharama zenu za ujenzi ziko juu. Umeelewa eh? Sasa sijielewi kwa sababu either design, kwa sababu designer wenu wa mwanzo, mshauri wa mwanzo, jengo lenu aliliwekeza liwe wastani wa shilingi 1.8 bilioni na kutokana na 1.9 bilioni, na alivyoweka hivyo, waliokuja kubidi wote kutokana na zile specifications za design, watu wamekuja kubidi minimum ilikuwa bilioni 2 hapo.
Bilioni. Ilikuwa karibu 1.9.
Kwa hiyo nimesema ndio kwa nimefika hapa, siwezi kujua design kiundani kabisa ilikuwaje, lakini all in all bado ujenzi hata huyu nani bado naona kwamba gharama za ujenzi bado ziko nini, ziko juu. Kuna upotevu mkubwa wa mapato katika stendi zetu. Mara nyingi tunamkasimu mtu afanye kazi, alafu unakuja kuangalia mapato unagawana 50-50 kwamba fulani wewe kusanya haya mapato, lakini mkija kupiga mahesabu unachopata halmashauri na anachopata yule mtu mmoja anayekusanya mapato, karibuni mnagawana asilimia 50 kwa 50. Hakuna sababu aina yote kuwekeza stendi alafu mnaenda kufanya biashara kwa watu.
Tumeajiri meneja
Kwa hiyo la msingi, nimefurahi sana kusikia hapa mmeajiri nini, meneja maalum wa stendi. Makusanyo yote yakusanywe na stendi na halmashauri yenyewe, lakini wekeni mifumo effective ya electronic kuhakikisha hakuna risiti zozote zinazokuwa printed ovyo ovyo. Mwisho wa siku tunafanya uvujifu wa mapato. Wekeni utaratibu mzuri. Stendi hii kila mapato yote yanayotakiwa kukusanya yanaingia ndani ya nini, ya halmashauri.
Kabla ujenzi wa stendi hii, halmashauri hii ilikuwa inakusanya wastani wa mapato ya milioni 23 kutokana na vyanzo vya mapato ambavyo vipo katika stendi, kwa maana tozo za mabasi, tozo za vyoo kwa vipo katika stendi ilikuwa milioni 23 kwa mwezi, ambapo kwa mwaka ilikuwa milioni 276. Sasa kwa projection ambayo tumefanya kwa sasa, kama mradi ukamilika katika full capacity, halmashauri ya manispaa ya Iringa itakuwa inaweza kukusanya milioni 805, 508.2 kwa mwaka, tofauti na milioni 276 ambayo imekuwa inakusanya hapo awali. Na wakati gharama za uendeshaji, Mheshimiwa Waziri, itakuwa ni milioni 90 na laki nane. Kwa hiyo tunaona halmashauri itakuwa na uwezo wa kusave karibu milioni 400.
Kwa manispaa ya Iringa. Na hospitali ile sifahamu kuna changamoto gani, imekuwa inakuwa treated kama kituo cha afya. Sasa fedha itakayoletwa pale sio sawa na zile fedha ambazo zimekwenda kwenye hospitali zingine. Kuna 1.5, 1.5, lakini wao wamepewa milioni 400. Kwa hiyo ujazano wa wagonjwa pale na wakina mama wanaojifungua na kila kitu inafanya hospitali referral hospital iwe ndio zahanati ya nani ya manispaa.
ya manispaa.
Sasa inatusumbua sana Mheshimiwa Waziri. Tumeandika barua lakini tunaomba sana msukumo wako ili ile yenyewe itabaki kama hospitali ya wilaya, alafu zinani waletewe fedha basi wajitanue ili sasa iwe kama hospitali ya wilaya kabisa, yani majengo kamili ya
Lakini mji wetu pia unapata congestion kwa sababu malori yote yanakwenda kanda ya ziwa sasa imekuwa karibu sita yanakatisha katikati. Tukipata hii bypass, ina maana haya yote makubwa yatapita chini, mji ule tutapata urahisi. Na sisi ni hub ya utalii. Tunatamani zile ndege lile, tumeshapewa hela kwa ajili ya uwanja wa Nduli, ndege zitaanza kushuka pale, watalii wengi kwenda Ruaha National Park. Kwa maana kwamba wageni watakuwa wengi, wakiendelea kuwa na congestion na traffic jam ile ya malori pale katikati,